Nimefungiwa account kwa sababu nilikuwa si behave. Yaani nimefungiwa account, I deserve kufungiwa account. Although account yangu inaniuma, lakini ukweli ni kwamba I deserve.
Kampuni ya Meta ambayo ina own Instagram pamoja na Facebook imeifuta akaunti ya Mange Kimambi kule Instagram. Yani akaunti ya Mange Kimambi ya Instagram imefutwa na haipo kabisa. Yani kama utaenda Instagram sasa hivi na kuitafuta akaunti hiyo hauwezi kuipata kabisa. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kampuni ya Meta ambayo ina own Instagram imeifuta akaunti ya Mange Kimambi ambayo ilikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 7,800,000, kitu ambacho kimesababisha mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na kufutwa kwa akaunti hiyo ambayo ilikuwa ina wafuasi wengi ambao walikuwa wanaenda kuitembelea, na hasa hasa Mange Kimambi alikuwa anatumia akaunti hiyo kuposti stori za mastaa, yaani umbea unaowahusu mastaa. Lakini mpaka muda huu hapa Instagram wameila kichwa na haipo kabisa akaunti hiyo kule Instagram. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anasema sababu yake yeye anaona kwamba ni sahihi kuhusiana na kufungwa kwa akaunti hiyo. Andika maoni yako hapo chini ya comment, uniambie wewe kwa mtazamo wako unadhani ni sababu gani ambayo imepelekea mpaka akaunti hiyo imeliwa kichwa na kampuni ya Meta, yaani wanao own Instagram wenyewe wameamua kuitoa kwenye ramani na haipo tena. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii si mara ya kwanza kwa Mange Kimambi kufungiwa akaunti yake, mpaka ikapelekea akafungua akaunti nyingine kama backup ili iweze kumsaidia endapo atapata matatizo. Kwa hiyo kile kisanga kimemkuta tena, akaunti yake imefungiwa. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.
Nimefungiwa account kwa sababu nilikuwa si behave. Yaani nimefungiwa account, I deserve kufungiwa account. Although account yangu inaniuma, lakini ukweli ni kwamba I deserve. Nilikuwa naandika pale maneno makali makali, hata hapa sasa hivi nikiongea nao, yani wakitranslate zile posti zangu, yani mimi mwenyewe kwanza nakaa kimya, yani nakuwa sina maneno, sababu posti zangu zilikuwa ni kali.